Mambo vipi, ni aje mtazamaji wa Mkubwa Media? Karibu sana na kuletea habari kuhusiana na Nandy ambaye tunajua kuna msanii ambaye ameweza kumsaini katika record label yake, na tunaona huyu ni msanii ambaye ameweza kumshika mkono, na kama unavyojua ni kwamba ni msanii ambaye kwa namna moja ama nyingine inaonekana kabisa kwamba huyu Nandy msanii wake hampi kile kitu ambacho alikuwa anataka kumpa. Na alichoahidi mashabiki kwamba ipo siku atakuja kumpa. Sasa mimi nijikite kabisa kwenye habari hii, na kwa kweli utashangaa alichokizungumza Juma Lokole na kusema kwamba huyu Nandy alituahidi. Aliandika hivi: Nandy mpare bwana, lakini si alisema atampa kila kitu chake ambacho hajavaa sana. Huyu msanii ni mchanga bado, mwachini jamani. Wambea. Haya bwana. Okay, sasa inaonekana kabisa kwamba yeye Nandy Mpare, unajua Wapare wanasifika kwa ubahiri, na inaonekana kabisa kwamba ubahiri kwa Wapare ni kitu cha kawaida sana. Sasa anasema kwamba alisema kwamba atampa kila kitu chake ambacho hajavaa sana. Maoni yalikuwa kama yafuatavyo. Mwingine anasema mambo haya ya Diamond tu, wengine wanachemka tu. Maanake Diamond anayejua msanii wake anavaa nini, atatembelea gari gani, anamsapoti vipi, na mwisho wa siku msanii huyu anamkuza na kuwa mkubwa. Mwingine anasema kwamba hawezi pewa hata kijiko cha WCB because si hadhi yetu. Pili, nimemaanisha tabia ya kusimamia wasanii ni mwachini Chibu ndo pekee anaweza, wengine hawawezi, wanaishia njiani. Ndo maana yangu tupo hapa, tutaona kama atakuwa kama Zuchu Baby Chibu, au sio? Maana yake ni kwamba kwa kuwa Nandy ameamua kumshika msanii wake mkono, maana yake ni kwamba hata hawezi kumfikisha popote. Haya mambo yamwachie Diamond Platnumz. Mwisema nywele za gharama hizo saa atupe. Mwisema ila Juma ni mnafiki. Sasa wewe kaka akia una mtoto, una moto wako special, maana yake kule mbinguni ana moto wake special. Mwisema kikubwa ajue kuimba tu, nguo mpya na mawigi atanunua yeye. So hivi mnadhani hivi ni vitu vya mchezo eh? Big up Nandy. Manake yani sio kitu cha kawaida na wala sio kitu cha mchezo mchezo kumvalisha mtu. Msema mnashindana na wakati hawa wasanii ni matajiri kuliko nyinyi mafans. Acheni mkasiriko bana. Mwacheni mtoto wa kike Nandy afanye mambo yake. Cha kucheka mnampaka matope wakati right now Nandy ni the second richest female artist in Tanzania. Kwa hiyo mwache kwamba yani yeye ni second female artist baada ya DJD. Maanake ni kwamba DJD ndo wa kwanza afa anafuata Nandy. Mwingine sema kwamba si heri ya huyu anapewa UCD ila ana maji ya kupendeza kuliko yule anayevaa mpya ila hana maji ya nguo. Haya, nimebaki waje waseme kampa na bra. Kwani ulikuwa na nywele hiyo moja tu kwa duka, alafu hata hakuna shida yoyote hapo. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kinaweza kutokea. Sasa tunaona kwenye upande wa Nandy yeye mwenyewe inaonekana kumkamata mkono ya msanii huyu, inaonekana mwenye kipaji kikubwa sana cha kuimba, na tunaona jinsi ambavyo anampenda, inaonekana jinsi ambavyo anamjali. Huyu mwanamuziki anaenda kwa jina la Yammy. Yammy TZ. Tunaona katika ukurasa wake wa Instagram jumla followers 185,000. Lakini pia tunaona yeye East Africa sign under the African Princess Label. Hii lebo ya Nandy inaitwa the African Princess Label. Kwa hiyo yupo katika lebo hiyo, na tunaona post yake ya mwisho akiwa au si bwana, akiwa na mpenzi wake pale lakini pia tunaona mwanamuziki huyu aliweza kufanyiwa promo pale Millard Ayo. Tunaona makampuni kibao, lakini pia tunaona ana ngoma yake kali tu ambazo zinaweza kutoka, lakini pia tunaona media kadha wa kadha ambazo zimekuwa zikimsupport, lakini pia tunaona ngoma yake yani katika trending artist wanao trend sasa hivi Boomplay huko, yeye pia ni anashika namba 6. Kwa hiyo tunaona ni msanii ambaye anajituma sana. Lakini pia anasema huyu Nandy akaandika the face of the African Princess Label. Kwamba hii ni sura ya African Princess Label, au sio bwana? Kwa hiyo unaona maoni gani? Je, Nandy hamshiki vizuri mkono msanii wake? Je, ni kweli Nandy hampi kile kinachotakiwa kama wanavyopewa wasanii wengine? Kama tunaangalia Zuchu, Harmonize, Rayvanny alivyokuwa kwa Diamond. Tukutane katika habari nyingine ndani ya Mkubwa Media.